Alhamdulillahi alladhi hadana lilislam waja'alana min ahlihi wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ahmaduhu subhanahu wa ashkuruhu ala ni'amihi wa as'aluhu almazida min fadlihi wa karamihi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu أرسله بالهدى ودين الحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الحق وهدى إلى الخير. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصيكم أيها المؤمنون ونفسي بتقوى الله عز وجل، فاتقوا الله يا عباد الله، فإن التقي أمر محفوظ، وأن المعاصي محلكة في الدنيا ومخزية في الآخرة. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: وقرنا في بيوتكن ولا تبرجن التبرج الجاهلية الأولى. صدق الله. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni sawa na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani wasia huu ndio wajibu wetu wa kuhusiana kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa ni jambo pekee lenye kuhifadhika kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na wasia wa kuyaacha yale aliyoyakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwa sababu yanaangamiza katika maisha ya dunia na yanafedhehesha kwa yale maisha tutakayokutana nayo kesho siku ya Kiyama. Kwa hivyo ni wajibu wetu kuhusiana wasia wa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuweze kujikaribisha katika yale anayoyaridhia, na ni wajibu wetu kukumbushana kuyaacha yale aliyoyakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuweze kuokoka na madhila kesho ya yaumul Qiyama na kufurahika katika maisha yetu ya kila siku hapa duniani. Ndugu zangu Waislamu, amesema Mola mtukufu katika kitabu chake, waqarna fi buyutikunna, na kaeni katika majumba yenu, wala tabarrajna, wala msionyeshe mapambo yenu, tabarruj aljahiliyati alula, kama vile ambavyo walikuwa wakionyesha mapambo wanawake wa zama za ujahilia. Ibadallah, Uislamu una maana ya kujisalimisha kwa Mola mtukufu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza amri zake kwa itikadi, kwa kauli na kwa vitendo. Huu ndio Uislamu sahihi. Uitakidi kwamba hakuna mola wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hapana mtume isipokuwa yule ambaye amemleta kwetu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na uitakidi hiyo ndani ya imani yako na uiseme kwa kauli, yani uyaseme maneno hayo kwa kauli yako, lakini ni lazima imani yako iambatane na matendo yako ya kila siku.
Itajulikana imani ya Muislamu kwa kutekeleza yale anayoyaitakidi, yale anayoyatamka kwa vitendo. Kwetu sisi hatuwezi isipokuwa kuyasimamisha yale yote ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha, ni kwa faida yetu sisi wenyewe, na lazima tutekeleze hayo kwa uhakika na kwa ikhlas, kwamba yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotuamrisha ni kwa sababu ya maslahi yetu ya kila siku. Aya tuliyoisoma ina maelekezo na mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala juu ya familia zetu aliposema, waqarna fi buyutikunna, na kaeni katika majumba yenu. Waqarna fi buyutikunna, na kaeni katika majumba yenu. Hii ni amri alowaamrisha wanawake kwamba makazi yao aliyoyachagua kwa faida yao na kwa kheri ya umma wao ni makazi ya majumba yao au ni yale majumba yao. Lakini pale wanapopata haja za kuwatoa ndani ya majumba yao, akawaelekeza kwamba wasichukue mapambo, wasiondoke ndani ya majumba yao na mapambo. Ndiyo akasema wala tabarrajna, wala musionyeshe mapambo yenu. Wala tabarrajna, wala musionyeshe mapambo yenu. Tabarruj aljahiliyati alula, kama vile ambavyo walikuwa wakionyesha mapambo hayo wale waliotangulia miongoni mwa wanawake kabla ya Uislamu. Kwa hivyo aya imetoa mwongozo kwamba wanawake makazi yao rasmi yenye kheri na fadhila kwao ni yale majumba yao, lakini pia ikawapa fursa pale inapotokezea haja mbalimbali wasipendelee au wasifanye kuyadhihirisha mapambo yao. Hii ni kuiepusha jamii na fitna kwa kule kudhihirika mapambo ya wanawake. Ayuha alahbab alkiram, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha kivazi si kwa maana ya kwamba ni jambo lilitokezea sadfa, kwamba wenyewe tulijitengenezea namna ya kustiri tupu zetu. Aliteremsha kivazi kwa maana ya stara, ili tuweze kuepuka yale ambayo yatakuwa kwetu ni fitna pindipo hatutakuwa katika stara ya kivazi hicho. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa dhilalan, na Mwenyezi Mungu amekujalieni katika vitu alivyoviumba, amekujalieni maskani katika vilima. Wallahu ja'ala lakum mimma khalaqa dhilalan wa ja'ala lakum min aljibali aknana, amejalia katika vile alivyoviumba kwenu nyinyi na akajalia maskani yenu katika vilima. Waja'ala lakum sarabila, na akakufanyieni nyinyi mupate kanzu, mupate nguo zinazokukingeni na joto. Sarabila taqikumul harra, nguo hizo ziweze kukukingeni nyinyi na joto. Wataqikum basakum, na pia zikukingeni na baridi.
Kadhalika yutimmu ni'matahu, hivyo ndivyo ambavyo anakamilisha, anatimiliza neema yake kwenu nyinyi, la'allakum tuslimun, ili mupate kujisalimisha kwake yeye katika utii, ili mupate kujisalimisha kwake katika toa yenu. Kwa hivyo ameteremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala kivazi kwa ajili ya maslahi maalum. Kivazi hicho kitatukinga sisi na joto, kivazi hicho kitatukinga sisi na baridi, kivazi hicho kitakuwa ni stara kwetu kwa yale ya mambo ya aibu ambayo hayatakiwi kuonekana na wengine. Kwa hivyo amekinga, ametufanyia nguo hizo ili tuweze kupata maslahi nazo katika njia mbalimbali. Kwa hiyo suala hili la kivazi leo tukigusa kwa upande wa wanawake, kwa sababu wao ndio kutoka kwao ndani ya majumba inakuwa ni fitna kubwa sana, na kwa sababu sisi ndio wasimamizi wao, sisi ndio watafutaji wao katika mambo ambayo tumeamrishwa kuyafanya kwa wanawake, wake zetu na watoto wetu, ni mambo matatu katika sheria ya Kiislamu huitwa nafaka. Nafaka ni chakula, kivazi na nguo. Huu ni wajibu wetu sisi wanaume kuwapa wake zetu, watoto zetu na wale tunaowasimamia katika malezi yao. Kwa hivyo tunatakiwa tuchunge mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwao wao kwa kuyatumia yale tunayowapa, ikiwa ni chakula, ikiwa ni kivazi, ikiwa ni makaazi. Sisi ndio ya kuyachunga. Kwa hiyo tunasema namna ambavyo sheria yetu ya Kiislamu ilivyoelekeza namna ya kivazi cha mwanamke kinavyotakiwa kiwe. Wanazuoni wameweka sharti tano, wameweka sharti nane juu ya kivazi cha mwanamke. Tuzizingatie na tuangalie, je, ndiyo masharti ambayo tunayaangalia katika kivazi cha wale wanaotuhusu kuwasimamia amri zao? Sharti la kwanza la kivazi ni lazima kimuenee mwanamke kiwiliwili kizima, isipokuwa sehemu ambazo zinajitokeza wenyewe ambazo ni uso na miguu. Sehemu ambazo zinajitokeza wenyewe ni uso na viganja vya mikono, sio miguu. Ni uso na viganja vya mikono ndio vilivyotafsiriwa katika maana hiyo, ndivyo vinavyosamehewa, uso na viganja. Sharti la pili, nguo anayovaa isiwe ni pambo linalovutia. Nguo anayovaa mwanamke isiwe ni pambo linalovutia, iwe nzito. Sharti la tatu, haiwezi kuonyesha kilicho ndani. Hili ni sharti la tatu. Sharti la nne, iwe pana isiyobana mwili wake. Sharti la tano, isiwe imefukizwa manukato. Sharti la sita, isiwe imefanana na vazi la mwanamme. Sharti la saba, isiwe imefanana na nguo za makafiri. Sharti la nane, isiwe nguo inayompa yeye shuhra, umaarufu. Haya ni masharti manane yaliyowekwa katika kivazi cha mwanamke. Lazima tuyazingatie masharti haya ili tusiendane wala tusikae katika fitna Inayotufitini sisi kesho tukaja tukapata adhabu ya Allah, wakati ambao sasa jamii yetu inafitinika sana katika mwenendo mzima wa maadili. Hilo hakuna ambaye halifahamu kutendeka kwake na kutokea kwake. Ibadallah, washirikina makafiri wamegeuza kwa njia na misingi mbalimbali kwa kututia shaka sisi wenyewe, na halafu wakatafuta mitindo mbalimbali ambayo itapendwa na akina mama, itawavutia wao na watabakia katika kivazi ambacho wanajiona kwamba wamevaa, lakini Uislamu unawatathmini kama wao wako uchi. Na hili ni jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuonya alipotuambia, waddu law takfuruna kama kafaru, wanatamani, wanapenda wale makafiri mukufuru nyinyi kama vile walivyokufuru wao. Wanapenda mumuasi Mola wenu kama walivyomuasi wao. Fatakununa sawaan, ili muwe sawasawa na wao. Fala tattakhidhu minhum awliya, musiwafanye makafiri kwamba ni viongozi wenu, musiwafanye kama wao ndio wanaongoza mambo yenu. Wao wanakutoweni katika misingi ya dini yenu. Fala tattakhidhu minhum awliya hatta yuhajiru fi sabilillah, mpaka pale watakapokubali wao kutoka katika ile misingi walionayo wakafuata misingi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, waje wahame kule waliko, wahamie kwenu nyinyi, waje kwa ajili ya dini yenu, ndio pale mtakapokuwa mnashaurizana nao. Fa in tawallaw, pale mtakapokengeuka amri hiyo, fakhudhuhum waqtuluhum, basi pale watakapo kukengeukeni, basi achaneni nao, piganeni nao, watoweni katika makazi yenu na majumba yenu, haithu wajadtumuhum wala tattakhidhu minhum waliyan wala nasira, wakamateni waueni popote pale mnapowapata, wala msifanye urafiki na wao, wala msiwafanye wasaidizi wenu. Hii ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ya kwamba sisi hatutakiwi kugeuzwa na hawa makafiri. Wao wanatugeuza kwa mbinu mbalimbali, kwa malengo maalum. Wameyaleta haya walioyaleta katika hichi kivazi mnachokiona, kwa sababu mama akose kufanya wajibu wake wa ulezi. Wamewatoa katika majumba yao kuingia na wao kushiriki katika kazi mbalimbali, ili wakina mama wakose kulea malezi ya watoto wao. Wanajua kabisa kama ikiwa watoto hawatalelewa inavyotakiwa, jamii itakwenda kombo tu kwa namna yoyote. Mwanamke ametolewa na nguo za kubana, maana baada ya kuwashawishi watoke wakatafute machumo na wao, wakawafanya watoke na nguo za kubana za kuonyesha mapambo yao. Tunaiona jamii inavyofitinika na jambo hilo. Wazee barabarani ukawa akasema njoo uangalie vitu vile. Sasa hii ni fitna ambayo wao walijua kwamba ikiwa wanawake watatoka ndani ya majumba yao itakuwa ni fitna kwa kila aliye barabarani. Utasema kwamba umekatazwa kutizama lako jicho mara moja, lakini hutatizama mara moja, utatizama zaidi ya mara 11 na ukisifia, ili ukae katika zinaa ya macho. Wao wanajua kwamba ile itakuwa ni fitna, wanajua kama vijana ndio kabisa hawatajizuia, matashi ya mwili yatatingisika. Sasa zile shahwa zikitingisika, lazima utatafuta njia yoyote ile ya kuzitoa. Wanajua kabisa Kama viungo hivi vikitingisha shahwa yake, wewe huna budi wala huna namna ya kufanya isipokuwa utafute namna ya kutoa shahwa yako, ya kuondoa shahwa yako. Na amesema hilo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba pale mmoja wenu anapomuona mwanamke akaajabika, yani akapata kupandwa na hamu za mwili, arudi nyumbani kwake haraka mpaka aweze kutoa zile mbegu zake. Unafikiria Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliliona vipi jambo hilo? Au wao hawa makafiri waliisoma hii hadithi wakaifahamu kiasi gani, ili wakafanya kwamba mbinu ya kuwafanya hawa wafitinike ni kuwatoa katika majumba yao. Kwa hivyo wametolewa katika majumba ili tuweze kuvutika. Na sababu nyingine, wakivaa mavazi ya kubana na kuweza kudhihirisha mapambo yao, haya yatawaita watu wa rika zote ili waweze kupambana na ule uchafu wao. Haya ndio mawazo ya magharibi, ndio mawazo ya kimagharibi. Sasa huu utamaduni tunaoona unabadilika. Haya mavazi tunaona wanavishwa mama zetu, dada zetu, kiasi cha kwamba hata yale mabaibui waliotakiwa kuvaa sasa ni mabaibui yenye mapambo. Alimradi kila nguo atakayovaa mwanamke ionekane ni mapambo. Sasa haya yana makusudio ya wazi kwa ajili ya jamii kuiharibu, kuipoteza maadili yao, na wao wenyewe si wa kufahamu wala hawajui heshima yao, wala hawazingatii Uislamu ulivyowatukuza, mpaka wakaambiwa aljanna tahta aqdami al-ummahat, pepo imewekwa chini ya nyayo zao. Lakini matokeo yake wanaikosa pepo kwa kufuata tamaduni ambazo sio za kwao. Sasa na sisi ambao tunatakiwa tuwasimamie, tukikosa kutekeleza wajibu wetu, tutakuwa sisi pamoja na wao katika yale maisha ya kuangamia. Tutaangamia katika maisha ya dunia na kesho akhera wende wakatusute, kwa sababu wao watatushtaki kama tumewaachia wao wavae vile walivyokuwa wakivaa, wao tumewaachia wacheze vile walivyokuwa wakifanya. Kila kitu itakuwa ni kutushtaki kwamba sisi waume zetu, baba zetu wametuachia, kaka zetu wametuachia tuyafanye haya. Kwa hivyo wahukumu wao, adhabu zote wapelekee wao. Sasa hili ni jambo ambalo twatakiwa tuhadharike nalo. Ibadallahi, wallahu tabaraka wa taala yaqul wa huwa asdaqul qailin wa idha quri'a alaykumul qur'ana fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta al-qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yakhfadhu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un. Wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yakhfadna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha walyadribna bikhumurihinna ala juyubihinna wa la yubdina zinatahunna illa lib'ulatihinna aw abaihinna au abai bu'ulatihinna au abnaihinna au abnai bu'ulatihinna au ikhwanihinna au bani ikhwanihinna au bani ikhwatihinna au nisaihinna au ma malakat aymanuhunna au at-tabi'ina ghayri ulil irba min ar-rijal au at-tifl alladhi lam yadharu ala awrati an-nisa ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم ونفعنا بهدي سيد المرسلين وقوله القويم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
Alhamdulillahi ala ihsanihi washukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ta'dhiman li sha'nihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi, sallallahu wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira ila yawmiddin. Amma ba'd, فأوصيكم أيها المؤمنون ونفسي بتقوى الله عز وجل، فاتقوا الله رحمكم الله، واتقوا الله يعلمكم الله. يقول الله سبحانه وتعالى: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, tupate neema zake, tupate ridhaa yake, tuepukane na yale ambayo tunayaona ni majanga katika maisha yetu, twende tukapate yale ya kutustarehesha na kuzistarehesha nyoyo zetu kesho yaumul qiyama. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yakhfadhu furujahum, sema uambie waumini wa kiume, yaghuddu min absarihim, wainamishe macho chini pale wanapotembea, wayakhfadhu furujahum, na waweze kuzihifadhi tupu zao. Dhalika azka lahum, hilo ni jambo bora kwa wao. Inna Allaha khabirun bima yasnaun, hakika Mola wao ni mtambuzi kwa yale wanaoyafanya. Hii ni amri imekuja kwanza kutuambia sisi wanaume, tukitembea tuinamishe macho, tusiyaone yale ambayo yatavuta hisia zetu, yatatupeleka katika tafakuri ya maasi, yatatupeleka katika ambayo hatuna nguvu za kuyahimili, kwa sababu sheitan anakaa na mwanamke pale tu anapotoka ndani ya nyumba yake. Wanasema hakika mwanamke idha kharajat min baitiha, akitoka nyumbani mwake, istashrafa sheitan, basi sheitan huwa anatoka naye. Ndio mkamuona akitembea anajiangalia sana. Angalieni vile anavyojiangalia. Je, mwili wangu atikisika hapa? Akiulizwa salamu anajiangalia, kama hata siku wewe utaona anaangalia simu yake tu, nimependeza ndio maana nimesalimiwa. Kwa hivyo ataanza kuidengesha milango ya mikono yake, ataanza kuulegeza mwili wake na sauti yake. Sasa haya ndio tukaambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuinamishe macho yetu chini ili tupate kuhifadhi tubu zetu. Hili ndio jambo bora ambalo litatupelekea katika rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tujue kwamba yale tunayaliyomo ndani ya nafsi zetu, yale tunayoyafanya, Mwenyezi Mungu anayafahamu. Akarudi Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwaelekeza wanawake, wa qul lilmu'minati, ewe Muhammad, waambie na Waislamu wanawake, yaghdudna min absarihinna, na wao wainamishe chini macho yao wakati wakitembea, wayakhfadhna furujahunna, na wao wahifadhi tupu zao, wala yubdina zinatahunna, wala wasidhihirishe mapambo yao. Wao wameongezwa hivyo kwamba wasidhihirishe mapambo yao. Mapambo ya wanawake kama tulivyoyataja ni nguo zao pamoja na yale yaliyo ndani ya miili yao, illa ma dhahara minha, isipokuwa tumesema ni uso na kiganja. Hivi ni vitu ambavyo kama havina mvuto mkali sana, ndio ataambiwa nao avae ile hijabu, afunike yale macho yake, lakini halikulazimishwa ikiwa hili halina mvuto, lakini sehemu zake nyingine zote ni aura. Inna almar'ata aura, Hakika mwanamke wote ni utupu, wote, hakuna sehemu yake isiyokuwa utupu. Na ndivyo tunavyosema sasa, akitoka sheitani anafuatana naye, yeye anakuwa katika rehma ya Mola wake, wahia fi baitiha, akiwa ndani ya nyumba yake. Kwa hivyo hivyo ndivyo walivyoambiwa wanawake waweze na wao wasidhihirishe mapambo yao isipokuwa yale yaliyojificha. Aya zikaendelea kuwataka wanawake wahakikishe kwamba wao mapambo yao watayadhihirisha kwa waume zao, jambo ambalo leo lakosekana kwa waume likapatikana kwa jamii. Waume hawafanyiwi hayo. Mapambo ni ya harusini, mapambo ni ya kwenye sherehe. Na sasa hivi mnavyoijua jamii yetu, wanawake wanatafuta kila aina ya sababu ya kutokana na majumba yao. Ukitahamaki wasema kuna mada, haya katafuteni vijora mvae mapambo, wanakwenda kwenye sherehe, wanajipamba, wanakwenda kwenye sherehe za watoto za mada. Manake harusi hazikuwatosha, kuzifungulia maholi hazikuwatosha, kuweza kwenda mikutano mbalimbali hayakuwatosha. Kwa hivyo wao sasa hata vyuo vya Qur'ani vinatakiwa vifanye sherehe kila mara, na wanaohudhuria ni wao, wakenda wakituzana. Sasa lazima watafutiane sare. Wakishatafutiana sare, wajipake mapambo, waende zao, wende eti katika sherehe za watoto wao za kusoma mada. Sasa wanawake wamefitilika katika kila kichochoro, katika kila kipembe, katika kila namna, wala hawajui kama kutoka kwao ndiyo kudharaulika kwao, na hizo ndoa zao kwamba sasa hazidumu au hawaolewi. Maana ndoa zimekuwa shida kuolewa kwao, na hapo wanaolewa hazikai na magomvi ni mengi kwa sababu ya wao kutoka nje. Ingekuwa wametulia ndani ya majumba yao, hakikisha na waume zao wangeweza kutulia. Hakuna ambaye wangemuona wakamfananisha, wala hakuna ambaye wangemuona wakasema huyu ni zaidi ya mke wangu. Engejiona kwamba yeye kila akijiona mtupu engerudi mbio nyumbani kwake. Lakini sasa hawana haja ya kurudi kwa sababu wanao ndani ya magenge, masoko, magari, kila mahala wanao. Sasa kinachowashughulisha ni nini? Kwa hivyo hili ni jambo ambalo wenyewe ndio wamesababisha matatizo mengi katika ndoa zao, katika maisha yao ya kila siku, katika kudharaulika kwao. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo ndugu zangu Waislamu, hebu tuyaone na tuyasimamie na tuwafahamishe kwamba amesema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathatu la yadkhuluna aljanna, watu watatu hawataingia peponi, wala yajiduna wala jidna rihaha, wala hawataipata harufu ya pepo. Watu watatu hawataingia peponi, na hawa watu watatu hawataipata hata hiyo harufu ya pepo. Arrajula minan nisa, wale wanaojifananiza na wanawake, wale wanaume wanaojifananisha na wanawake. Mudminul khamr, wale wanaogema pombe. Waduyuth, na wale ambao ni maduyuth, hawataki kuwashughulikia wake zao. Wake zao wanafanya yasiyotakiwa na Uislamu na wao wanayabariki. Anavaa kivazi ambacho si cha Kiislamu, anakibariki. Anamuona mtoto wake, anamuona mke wake, amevaa mavazi ya kubana, amejipamba mahina. Ndio lazima mahina ya kuchora mpaka hapa pasipochorwa pachorwa tu. Akishachora anatoka anajitia mapodari, manukato, anajitia na mawanja, halafu anakuaga mimi nakwenda kutembea, na unaambia haya na pesa hizi za nauli chukua. Sasa haya ni wewe unaingia katika mlango wa duyuth ya kumwacha yani mke wako kwenda kufanya yale yasiyotakiwa. Kwa hivyo hao wanasemwa kwamba hawataingia peponi wala harufu ya pepo hawataipata. Akasema tena sallallahu alaihi wasallam, yarhamullahu nisaa almuhajirin, Mwenyezi Mungu amewapa rehma hawa nisaa almuhajirin alula, pale alipoteremsha aya waliyadribna bikhumurihinna, watoke na mashungi yao. Walipoambiwa watoke na mashungi yao, waliona akili, walijua kwamba hii ni heshima, an la yu'rafna, ili wapate kujulikana kama ni wake wema, wasikere wayudhain, wasibudhike. Ukionekana umevaa sawa sawa, Hakuna mwanamume atakayekuudhi barabarani. Ukivaa ovyo tayari unatangaza biashara, lazima watu watajikaribisha. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo limetakiwa tuliangalie kwa familia zetu. Na amesema hivyo sallallahu alaihi wasallam, sayakunu fi akhiri ummati, ummati wangu wa mwisho karibu na kiyama watakuwa hivi, nisaun kasiyat, wanawake watatembea uchi, ariyatin, manake uchi wa nyama, ala ruusihinna, vichwani mwao, kasimatil bukhti, utaona kama ni wale manani wale waliona mapembe yaliyochomoka, mwayaona manywele wanayosuka yamefananishwa na mapembe yaliyochomoka. Fa innahunna mal'unat, wao hao wamelaaniwa. Fal'anuhunna, walaanini na nyinyi mkiwaona. La yadkhulna aljanna, hawataingia peponi, wala jidna riha, wala hawataipata harufu ya pepo. Wa inna riha latujad fi masiratin kadha wa kadha. Katika hadithi asema masirat 100 am, kwamba hawataipata isipokuwa kwa wale watakaotembea masafa ya kilomita 100 na ziada, miaka 100, sio kilomita 100, miaka 100 na ziada. Maana yake hakuna tamaa ya mwanamke huyo kuipata harufu ya pepo. Sasa tunaridhia wake zetu wasipate pepo, wasipate ridha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi wenyewe wakatushtaki kesho yaumul kiyama kwa kukosesha pepo. Tujiandae wakataza, waelimisha, wafuate njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallahi, wasallu ala al-bashir an-nadhir والسراج المنير الذي أمركم الله بالصلاة عليه، فقال عز من قائل عليم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، خصوصا منهم ذي العصر العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى والدين السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي حمزة أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوا تحت الشجرة طلحة الفياض، الزبير، وسعد الهدى وسعد الخير، وعبد الرحمن الزاهد، وأبي عبيد الزاهد الزاهد رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أحياء منهم والأموات. ربنا إنك قريب مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا كافي المهمات، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أمنا في أوطاننا وأصلح لنا يا رب العالمين. اللهم يا الله انصر المجاهدين في سبيلك، اللهم انصر المجاهدين في سبيلك. اللهم أكبت عدوك وعدونا فإنهم لا يعجزون يا قوي يا عزيز، فإنهم لا يعجزونك يا قوي يا عزيز. واخرجهم من بلاد المسلمين وذلة الصاغرين، واجعلهم لمن خلفهم آية، ولا ترفع لهم في بلاد المسلمين راية يا رب العالمين. ربنا ردنا إليك ردا جميلا يا حي يا قيوم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروا على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر. فأقم الصلاة.